La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyokosea,
usitutie katika vishawishi, bali utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sasa baada ya kuomba hayo, naomba Mwenyezi Mungu atutangulie tuendapo makazini.
Amina.
Ndugu yangu, kipindi tulipokuwa kwenye ibada, yule kijana ametoka wapi pale?
Sielewi.
Mama, nilijua hilo jambo mnalifahamu. Yule kijana loka hapa ndo mume mama mdogo.
Ah? Ndio mume mama yako mdogo?
Ndo huyo.
Mbona kachukua mtoto mdogo sana? Hata wewe unamzidi.
Mama mdogo ndo kaamua kuolewa naye. Sasa nafikiri utafanyaje mama?
Hapana. Hapa ikiendelea tukifanya uchunguzi wetu, ikibainika kama ni kweli, humu ndani atahama.
Sawa.
Unanisikia ndugu yangu?
Nimesikia ndugu yangu.
Atahama humu ndani.
Basi ndugu yangu, acha mimi nifike mara moja.
Haya, asante ndugu yangu. Hatari. Kuachia ugali.
Karibuni.
Wewe ni upuuzi gani ambao unaofanya ndani ya nyumba? Hakika umeota mabawa. Mama, inabidi afukuzwe huyo.
Ni kweli mwanangu. Tulipotoka ulikuwa hukuvaa hivi. Tumerudi unavaa ujinga kama hivi, unatukalia sikidari wazi. Humu ndani kuna watoto wa kike, humu ndani kuna sisi wa mama watu wazima.
Kwani kwa barabarani hapa? Siko sebuleni naangalia TV.
Hata kama
hata mwenye nyumba hii hajawahi kufanya upuuzi kama unaofanya wewe.
Kwa mwenye nyumba yupo hapa? Si hayupo. Mimi sasa ndo mwenye nyumba hii.
Wewe ndio mwenye nyumba?
Eh.
Usimchekeshe chura kucheka.
Mwenye nyumba wewe?
Eh.
Kikaragosi kama wewe.
Kama na nyinyi mnahitaji kujumuika na mimi, njooni tukae tuangalie TV.
Wewe acha ujinga kama huo.
Ndio nyie.
Tujumuike na wewe?
Eh.
Ama kweli umeamua kutuvunjia adabu leo. Umeamua kutuvunjia adabu leo.
Mimi navunjia adabu nyie.
Sisi tunakwenda lakini tutadili na wewe. Utaona.
Sawa, tutaona.
Lazima uhame.
Hem, sogea hapo bwana.
Pende usipende humu ndani utahama.
Niondoke kwenye nyumba. Ndio nishafika hapa, siondoki kwenda kokote.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo
tumaini letu.
Naona. Hapa twende kwanza kanisani. Naona muda ushaisha. Sawa. Mbona hujachomekea? Chomekea. Chomekea, unajua leo unakaa mstari wa mbele pale.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Nasikia njaa.
Mambo gani sasa?
Eti sijui yani, sijui baba mchungaji, sijui hivi hii chakula chote kuna mtu asharudi toka sisi tumetoka wamekula au wewe ndio umekila chakula?
Nimekula mimi chote.
Chote.
Eh. Sasa mnitaka nisile kati na njaa.
Hivi kabisa tunatoka hapa, wakati tunatoka unaona kabisa tunafungua tupate kwamba tumeangalia chakula kipo, tumewahi kanisani. Eti wewe unakula kile chakula chote, chote.
Kwa hiyo mlikuwa nataka mimi niwasubiri nyie mpaka mrudi ndio nile wakati nasikia njaa.
Ndio chote sasa.
Subirieni wakirudi watapika chakula kingine mtakula.
Haiwezekani. Yaani inakuwaje kwamba eti ule chakula chote afu utegemee kwamba wakirudi wakila watapika?
Na kwani washarudi wote humu ndani? Si bado?
Ila unavyofanya sio sahihi.
Hotpot mbili zote ila.
Ila yani mpaka unajipepea na kujipepea na glasi ya maji. Na unaangalia na TV. Akia Mungu, yani ununui luku. Yaani ununui luku, hauemei, haufagii ndani, haupiki, ila unataka kututesa wengine, sio hivyo?
Kwani mke wangu si anaemea
Mke wako gani wewe una mke bwana, acha vitu vya hivyo. Ile unafanya sio sawa sawa, twende. Ila unachofanya sio sawa sawa. Hauwezi binadamu kala hotpot mbili mtu mmoja na machupa ya chai mawili. Umeinama, umejipiga mwino. Unafanya sio sawa sawa, nakwambia.
Kumbe mume wangu unajua kucheza hivi.
Ina maana huu mziki unalilia muda ni kwetu?
Mdogo, ina maana maneno yaliyosemwa kule msibani juu huu muziki tumefika hapa ndani alafu umebadilika unalisifia.
Afu wewe kumbuka kuna sherehe tatu duniani: kufa, kuzaliwa na kuolewa. Acha mume wangu afurahike.
Mama, wewe si ndio ulisema kwamba utamwashia moto aliyoacha muziki humu ndani?
Kwa niulize swali, mmefiwa nyie? Msiba huko nyumba ya tatu. Kwa nini sicheze muziki? Sababu nyumbani nimebaki peke yangu.
Hata kama.
Elewa, jirani ni ndugu. Au litambui hilo?
Mtuondoke mke wangu.
Twende.
Makubwa jinga hayo anaenda. Hamna hata akili.
Mama, sio sawa kabisa. Kwa sababu gani? Kama matatizo yetu sisi majirani wanafanya ya kwao, iweje ya kwao sisi tunafanya sherehe hapa nyumbani? Bora mimi niondoke kabisa.
Utarudi mwanangu.
Mume wangu, kulikoni? Mbona mabegi?
Mimi nataka niondoke nirudi nilipokuwa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu makelele kila siku mimi tu ndani, niwaache muishi kwa amani na familia yenu. Isionekane mimi ndio chanzo cha kuharibu familia yenu.
Mume wangu, usifanye hivyo.
Mimi nishachoka. Mwisho wa siku sasa watakuja sasa kuniua. Acha mimi niondoke nirudi nilipokuwa.
Mume wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mume wangu.
Niache mimi niondoke.
Utaniumiza moyo wangu mume wangu. Usifanye hivyo.
Sasa mwisho wa siku watakuja sasa kuniulia mimi humu ndani. Sasa niwaache mkewe kwa amani na familia yenu.
Acha mimi nitamalizana nao. Usifanye hivyo.
Una uhakika?
Nina uhakika nitamalizana nao.
Sawa. Lakini nishachoka makelele humu ndani. Ni lazima waniheshimu.
Mimi nitajua jinsi gani ya kumalizana nao.
Weka ile begi ndani. Ila lazima uambie waniheshimu.
Haya.
Kwanza tumshukuru Mungu leo tumekutana wote tukiwa pamoja. Niseme kwamba kuna malalamiko mengi ambayo yamekuwa yakitokea kwenye nyumba.
Kwa hizi siku mbili tatu, hizi wiki mbili tatu, kuhusu mama yangu hapo dogo pamoja na ndugu yangu hapo. Niseme kitu kimoja kwamba mimi nimeyapokea, ila siwezi tu kusema nimeyapokea afu nikaridhika hayo mambo. Pamekuwa na matatizo mengi yakiwa yanatokea humu ndani. Mimi mwenyewe nimekuwa ni shahidi na nimeshuhudia hayo matatizo ambayo yamewahi kutokea humu ndani. Sawa sawa, eh? Kwa sababu kuna siku mimi mwenyewe nimetoka hapa, niko na ndugu yangu hapa, tumekwenda kanisani, ila kabla kwenda kanisani tumeacha chakula kipo, na yeye ndugu yangu hapa akiwa amekaa hapa peke yake na watu wote walikuwa wametoka, ila kitendo cha kutoka kanisani tumerudi, amekula chakula chote kwa macho yangu mimi mwenyewe. Tena niko na mtoto mdogo. Hilo swala kusema kweli lilinihuzunisha na liliniuma, ila watu wengi wamekuwa wakileta malalamiko yao, hasa hasa labda nianze na mtoto ambaye mama yake ndio kaolewa na huyo ndugu yangu Rose. Labda wewe ulikuwa na jambo la kusema na umekuwa ukilalamika sana.
Kwanza kabisa huyo hawezi kuwa baba yangu. Mama, unafahamu ni kunitongoza mimi kweli?
Unasikia ndugu yangu nilokuambia?
Mimi nilikutongoza wewe.
Si hilo tu, bali palikuwa na matatizo mengine ambapo kuna siku mimi nimerudi usiku hapa, palikuwa na msiba. Msiba ulikuwa hapa kina mzee Boniface, ila nilipata malalamiko kuwa watu wanatoka msibani, yani hata sikumbuki vizuri. Najua nani Simon ulikuwepo kwenye msiba na ulirudi kuja nyumbani, labda tuambie kitu gani ambacho kilitokea.
Ndiyo kaka, hapa jirani kulikuwa na msiba na unaufahamu vizuri, lakini cha kushangaza sisi tukiwa tumehudhuria ule msiba, huyu bwana amebaki hapa nyumbani analiza mziki kwa sauti kubwa sana. Kule jirani ni kelele, watu wako kwenye mahuzuni, lakini nyumba yetu inaonekana ina furaha. Hilo jambo limenikera sana, limeniuma sana kaka.
Kweli mwanangu.
Kufika hapa tunashangaa mama mdogo anatugeukia, yuko upande wa huyu bwana.
Sawa, nadhani tumemsikia huyo ni mlalamiko wa pili, sio kwamba anazikishiwa, na yeye mwenyewe alikuwepo na hilo tukio kalifanya. Tena cha kustaajabisha kwamba nimeambiwa na mke wake mwenyewe ambaye ni mama yangu mimi alikuwepo na akaonesha kwamba hilo jambo kwake ni zuri, hivyo inauma. Jambo lingine tena ambalo linakera linauzi ni kwamba kusikia mama yangu kule kwamba mmerudi mmemkuta kakaa uchi barazani.
Ndio.
Labda utuelezee na wengine wajue kwamba huyu bwana bado anaendelea kuwa na matatizo.
Yaani nimemkuta uchi. Hana shati, kavaa kaboksa kapatapata.
Yesu wangu.
Niliona aibu sana.
Yote mnasikia ni malalamiko. Msiba yeye hana msiba, mtu binadamu yeye hana msiba. Binadamu mmoja unaweza kumtongoza mama na mtoto wake, hiyo ni hatari. Sawa sawa, eh? Mtu imekuwa chakula tena kikiachwa, huachii wenzako tena, umekuwa unakula wewe. Hiyo imekuwa ni matatizo. Ninachoona kizuri na cha msingi ni kwamba mamangu mdogo, kama umeona wewe kuna umuhimu wa vitu viwili, maanake hii nyumba ni ya mamangu mimi na wote mimi nawaheshimu, ila nilikuwa naishi kama nyumba sio ya kwetu, yani ni ya kwetu sisi sote, sio ya kwangu mimi. Sawa eh? Nilichokuwa naona kizuri na cha msingi ni yeye achague mambo mawili. Katika hayo mambo mawili atakuwa yafuatavyo, kwamba aende akapange na mume wake, si mume wake halali, waende wakapange, au abaki hapa mume wake atafute sehemu ya kwenda.
Sawa sawa.
Hatuwezi si kuwa tunasema barabarani kila tukipita. Hakuna maisha kama hayo. Waswahili wamewahi kusema kuwa siku zote unapombeba mtoto mgongoni alafu anang'ang'ania kusukuma miguu chini, mshushe, huyo anataka kutembea. Hivyo mama yangu, kama unaona hii nyumba imekuwa ni ngumu, sisi tunaishi pamoja. Kuna watu wanatafuta iraha familia kuishi pamoja, wanaikosa leo. Mtu anatoka kazini anarudi ndani kulala, yuko na simu yake mpaka asubuhi. Hivyo cha msingi mimi naona mama yangu leo hatuna hata haja ya kukupa eti ujitetee. Chagua vitu viwili utueleze kwamba uko tayari kubaki hapa na sisi familia au upo tayari kuondoka na mume wako muende mkatafute sehemu nyingine ya kwenda, kwa sababu hii nyumba ni mali yangu, ni nyumba ya mama yangu, wengine wote haiwahusu kama mkitaka kujichanganya.
Mimi nipende kuzungumza kitu.
Wewe unaongea kama nani? Sijakupa nafasi wewe, nimwambia mama yangu aongee.
Na mimi mwanafamilia lazima nizungumze.
Wewe sio familia hii, unaongea kama nani?
Basi siondoke.
Utaondoka.
Siondoke humu ndani.
Mtoeni aondoke.
Yaani hapa mning'oi.
Jamani, jamani,
Atoke, aondoke.
Nilichoona ni vitu viwili tu. Sasa unasikiza mama.
Sasa uchague vitu viwili, kwamba uondoke na mume wako au wewe ubaki na sisi, ila kama sivyo tutamuondoa.
Basi jamani, naomba msinitoe kwa nguvu, tutaenda kupanga.
Bora
Toka.
Mama.
Tukapange jumba lote tuliache.
Usikie akili zake huyo mama.
Ndio alikudanganya kwamba ni nyumba yake huyu. Utatoka humu ndani.
Simtaki kuondoka. Basi ni vitu viwili.
Yaani humu ndani
Tutakunyanyua na tutakutoa nje.
Bebeni haraka mtoeni nje.
Humu ndani.
Bebeni haraka mtoeni nje. Tupeni vitu vyake nje.
Mama, naomba ukae hapa mama.
Wewe. Hamna cha mke wangu. Hamna cha mke wangu. Hamna cha mke wangu. Hamna. Hamna. Hamna cha mke wangu. Hamna. Hauna taa hiyo. Hauna taa hiyo. Mtoto mdogo kama yule ndio mume wako. Nasema hivi, mwache aende. Mwache aende. Utabaki hapa. Mwache aende, hamna cha mume wangu. Ikaa.